Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Pando Ameri Kificho, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job, Mheshimiwa Job Ndugai, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Othman Chande, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba, Mwenyekiti wa Tume ya Katiba ya Mabadiliko ya Katiba, Mheshimiwa Jaji Augustino Ramadhani, Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, waheshimiwa wajumbe wa Tume, waheshimiwa mawaziri, wabunge mliopo hapa leo, waheshimiwa mabalozi, wawakilishi wa taasisi za kimataifa na wananchi wenzangu wote mliojaliwa kuwepo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo kwa ajili ya tukio hili adhimu na la kihistoria kwa nchi yetu. Kitendo hiki cha kuwaapisha wajumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba kinafungua ukurasa mpya muhimu katika historia ya taifa letu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, mwenyekiti wa Tume, Mheshimiwa Jaji Augustino Ramadhani, makamu mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa Tume kwa kukubali kuteuliwa kuwa wajumbe na kuapishwa siku ya leo. Shughuli ni watu. Kama nyinyi mngekataa, ingekuwa saa hizi tuna kazi bado ya kuenda tena. Kwa maana tulipojifungia tulijifungia sisi na tukatangaza tu. Sasa mngeweza kusema bwana mimi sitaki, ingepata zaidi ya nusu ingebidi tena turudie tena. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Pamoja na kwamba hatukupata nafasi ya kushauriana, lakini mmeukubali uteuzi huo. Niwaombe radhi kwa usumbufu mlioupata na wengine ambao wameupata pia, kwa sababu pale mwanzoni tulifikiria tungefanya shughuli tarehe 30 Aprili ili tarehe mosi Mei muweze kuanza kazi, lakini baadaye tukaambiwa kwamba kuna baadhi ya watu lazima waage kwenye kazi zao, na kule kwenye kuaga hawawezi kuondoka bila ya kuwa na uthibitisho kwamba kweli wao ni wajumbe wa tume. Nikauliza, hivi kutangaza tu hakutosha? Wanasema hata kidogo. Warasimu wale hiyo haiwatoshi, ni lazima waende hapa na barua rasmi ya uteuzi. Sasa inatoka lini? Wanasema ile inatoka baada ya wajumbe wa tume kuapishwa. Tukasema jamani, basi sasa ilivyo hapa tufanye haraka ili hilo tulikamilishe, ili ndugu zetu hawa waweze kuanza sasa kujiandaa, ili tarehe 1 ikifika waweze kuanza kazi bila kusema kwanza anakwenda kumwaga makamu mkuu wa chuo kikuu kupata idhini, au anakwenda kumwaga mwajiri wake waziri wa TAMISEMI. Kwa hivyo kwa kweli ndio sababu iliyotufanya tuweze kufanya kazi hii leo. Lakini hakuna jambo lililoharibika. Pengine tungeweza kupata watu wengi zaidi kama watu wengi walikuwa wanajua tarehe 30. Leo sio siku ya kusema maneno mengi zaidi ya kuwapongeza wajumbe wote wa tume na kuwatakia kila laheri katika kazi yao kubwa na ya kihistoria. Nasema ni kazi ya kihistoria kwa sababu ni jambo kubwa la aina yake kwa historia ya nchi yetu, na hivyo halitasahaulika milele. Maana hii ni landmark katika historia ya nchi yetu. Tukio hili halitasahaulika, lazima litabakia kwenye annals of history ya Tanzania. Pia ni la kihistoria kwa jinsi mchakato wenyewe wa kupata katiba mpya ulivyopangwa kufanyika safari hii. Hii si mara ya kwanza nchi yetu kuandika katiba mpya, lakini ni mara ya kwanza kuwa na sheria maalum kwa ajili hiyo, lakini pia kuwa na bunge maalum pamoja na kuwepo kwa kura ya maoni. Tumefanya mabadiliko huko nyuma, lakini hatukuwa na sheria maalum. Tumekuwepo na bunge maalum, lakini halifanani na hili. Lakini pia mabadiliko tuliyofanya hayakuishia kwenye kura ya maoni ya wananchi. Na hapa Wanasheria wamekuwa wanajadili sana, kina Profesa Kabudi na Dr. Mvungi, wakisema hivi, ukishakuwa una bunge maalum una haja tena ya kupeleka kwa wananchi? Hiyo sio redundant. Tukasema wacha yote akafanyike tu, kwa bunge maalum lifanye na wananchi hatimaye nao waseme ndio ama hapana. Wanasema hamuoni kwamba mnachukua riski kubwa? Nasema sawa, lazima tuthubutu tu ili tuwe na katiba ambayo baada ya hapo mtu asiseme lakini unajua sisi hatukushirikishwa, lakini unajua hii walikusanyika wenyewe tu wale hata ile bunge lenyewe walichaguana wanavyojuana. Lakini hatimaye tukawapelekea wananchi, watakapotoa ridhaa yao tutakuwa na kitu ambacho kwa miaka mingi ijayo kila mmoja atasema hiki ni changu na mimi nilishiriki. Ndugu zangu, hoja na haja ya kuanzisha mchakato huu ina historia ndefu kidogo. Mara kadhaa siku za nyuma kumekuwepo na sauti ya kutaka tuwe na katiba mpya. Kila mtu amekuwa na sababu zake, lakini katika jumla ya yote kulikuwepo na haja ya kuwa na katiba inayokidhi matakwa ya wananchi wa nchi yetu, inayofanana na watu tulionao, inafanana na wakati tulionao, katiba ambayo inawianisha mazingira halisi ya nchi yetu kwa wakati tulionao sasa, lakini kwa miaka mingi ijayo. Tawasimulia hadithi. Siku moja nilikwenda Bagamoyo kwetu kule, nilikuwa mbunge wakati ule, nilikwenda hoteli Paradise wakati ule, lakini baadaye imeungua. Nikamkuta Dr. Mvungi, nikampongeza sana, nikamwambia bwana, nakushukuru sana umekuja kutuungisha Bagamoyo, maana zile hoteli kila mkienda kukaa pale, sisi watu wa Bagamoyo mapato yanaongezeka. Kamuuliza vipi, uko kwenye mapumziko? Akasema hapana, naandaa rasimu ya katiba. Akasema ipi? Ya nchi. Nikamwambia lakini Mvungi wewe, how can you have the arrogance of drafting a constitution ya nchi peke yako? Unaona watu kila wakati mkikaa wanasema unajua katiba, katiba mpya, katiba mpya, hapa kaliki, hapa nyweki. Ripoti ya Jaji Mkuu marehemu Francis Nyalali, ripoti ya Jaji Kisanga, nayo hoja hiyo ilijitokeza katika vinywa vya wanasiasa wengi. Kauli ya kutaka katiba mpya imekuwa inajirudia mara kwa mara. Wapo hata waliodiriki kusema kwamba hawataweza kukishinda chama tawala kama katiba haijabadilika. Watu wanajiuliza, hivi katiba ndio inayopiga kura? Mbona kwenye majimbo wanashinda? Lakini bado wanasema katiba lazima ibadilike, kwamba katiba hiyo, nasema basi tupate hayo maoni ya katiba hiyo itakayopendelea chama cha upinzani. Kwa hiyo kila watu wengi wana maoni mengi. Kwa hiyo nilipoona kwamba bwana, ni wajibu wangu kama kiongozi kusikia, kusikiliza matakwa ya watu tunayewaongoza, na ndio maana nikaona hebu tufanye uamuzi ili jambo hili tulizungumze na hatimaye tulitengeneze, tupate kitu ambacho maneno yote haya yataisha, ili sasa atakayeshindwa haraumu katiba, atakayeshinda hasemi katiba imempendelea. Yule mwenye lake naye atakuwa anasema anataka mgombea binafsi, mtajadili; anataka hili, mtalijadili mpaka mtafika mahali mtakubaliana. Lengo langu ni kutaka mawazo haya mengi mazuri waliokuwa nayo Watanzania ya kuboresha katiba ya nchi yao yapate fursa ya kusikika, yapate fursa ya kusikilizwa na yapate fursa ya kufanyiwa kazi, ili yale yatakayoonekana yanawafaa Watanzania wote yawe sehemu ya katiba ya nchi yetu. Mchakato huu umepitia hatua kadhaa mpaka kufikia hapa tulipofikia. Kumekuwepo na vipindi vyake vigumu, kumekuwepo na sintofahamu nyakati fulani fulani hivi. Hata hivyo, nilichobaini ni kwa kumsingi tofauti Na mabishano yaliyokuwepo yalitokana na kutokufahamu dhamira ya kila mmoja wetu, na hivyo kuzaa kutokuaminiana. Wako watu walikuwa wanadhani kwamba sisi huku upande mwingine hatutaki kabisa katiba mpya. Wao walikuwa wanadhani kwamba wao tu peke yao ndio wanaoitaka. Natambua pia kwamba kila mtu kusema kivyake na wakati wake kulifanya mambo pia kuwa magumu wakati mwingine. Maana kila mtu anafika hapa, huyu akasema hivi, mkikutana huyu anazomea, mkifanya hivi watu wanaitisha makongamano, watu wanaitisha haya, na kila mmoja ukilitazama au ukisikiliza unaona hapa jawabu lake ni dogo sana. Hatufahamiani, hatufahamiani, ni vizuri tukae tuzungumze. Ndio pale nikafanya uamuzi, tukakutana na makundi yote ya wadau wote muhimu, wanaharakati wote, tumekutana tukazungumza, hatimaye tukaelewana, tukagundua kwamba kumbe wote tunataka jambo moja na tunalitaka kwa namna hiyo hiyo, ila kwa sababu tulikuwa hatukutani mahali, tumekuwa tunatiliana shaka zisizo kuwepo. Nafurahi na kushukuru kwamba baada ya kufanya hayo mabadiliko, mazingira yamebadilika sana, na baada ya wadau wote kupata fursa ya mazungumzo miongoni mwetu, tumegundua kwamba tofauti zetu ni ndogo sana na kwamba katika mambo mengi tunakubaliana, na ndio maana haikuchukua muda mrefu kuelewana, hivyo kutuwezesha kufikia hapa tulipo leo. Mikutano ile tuliyokutana ilikuwa mizuri sana. Naona watu wanapoingia pale wana mashaka, lakini mnapoanza kuzungumza mnaona mnaanza kusmile kwa sababu mnaanza kuzitafuta zile common ground. Hatimaye mkimaliza mnapeana mikono. Mnagundua kumbe bwana huyu kwa anasema tumefika hapa. Ni matumaini yangu na maombi yangu kwa Watanzania wenzangu wote kwamba mwelekeo huu mwema tutaudumisha wakati wote wa mchakato huu tangu sasa mpaka mwisho wake. Ombi langu kubwa kwa Watanzania wenzangu wote ni kwamba tuipe tume yetu hii ushirikiano unaostahili ili iweze kutupatia katiba tunayoitaka sote, katiba iliyo nzuri itakayokidhi matakwa ya Watanzania walio wengi, katiba ambayo itatuhakikishia kwamba taifa letu linaendelea kuwa na umoja, mshikamano miongoni mwa watu wake, taifa letu linaendelea kuwa la amani na utulivu, lakini pia taifa letu litaendelea kupiga kasi kubwa zaidi ya maendeleo, kuondoka kutoa hapa tulipo kwenye lindi la umaskini na kutupeleka kwenye mazingira na maisha yaliyo bora zaidi, maisha ya utajiri kwa watu walio wengi. Katiba ambayo itajumuisha maslahi ya watu wote, katiba ambayo itawanufaisha watu wote sawia. Ndugu viongozi wenzangu, waheshimiwa wajumbe wa tume na ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, niruhusuni niseme mambo machache kwa wananchi, wajumbe wa tume na serikali kuhusu mchakato huu. Jambo la kwanza ni kuwaomba na kuwakumbusha wananchi wenzangu wa Tanzania kuwa hii ni tume ya kukusanya maoni ya wananchi kuhusu katiba wanayoitaka kwa ajili ya nchi yao. Hiyo ndio kazi yao ya kwanza. Hivyo kuisaidia au kuipa tume hii ushirikiano ni lazima kuhakikisha kuwa wananchi wanapata fursa ya kutoa maoni yao kwa uhuru. Watoe maoni yao kwa uhuru. Naomba wapewe fursa ya kufanya hivyo bila ya kuwekewa vizuizi visivyokuwa vya kisheria wala kikatiba. Wacheni watu wapate uhuru wa kutoa maoni yao. Naomba kila mmoja wetu ajiepushe na kishawishi au kufanya njama za makusudi za kuwazuia watu wengine, hasa wale wenye misimamo tofauti na yao, wasitoe maoni yao kwa uhuru. Tunataka maoni ya kila mtu yasikike. Kama ni ujinga, mwache na ujinga wake.
Wewe si ndio mwerevu? Basi yeye kasema lake la kijinga, wewe chukua nafasi, sema lako la akili. Ambie yule msimsikilize mjinga, amekosea hivi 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 hivi. Kufanya hivyo, tukifanya tofauti ya hiyo tukawazuia, kwa kweli tutakuwa tunakiuka na kuwanyima Watanzania haki yao ya msingi ya kutoa maoni yao. Hapa ndio mahali pao, watajimwaga, watatoa maoni yao wanayofikiri. Kama mwingine linalomkereketa ni bei ya korosho, msikilizeni hivyo hivyo. Ambia lakini hapa sio leo bei ya korosho, hapa ngojea mkuu wa mkoa akija, waziri wa kilimo, mwambie korosho zako hazijanunuliwa. Lakini sasa niliona wakati fulani walizunguka wajumbe, watu fulani wakawa wanahamasisha huko. Nadhani walipofika Tunduru kule kwenye mkutano wa kuhamasisha katiba, mtu mmoja akazungumza korosho yetu itanunuliwa lini? Ndio linalomkereketa, lakini sio la katiba. Ila wajumbe mnajua kumbe haya ni masuala ya maslahi ya watu. Sasa kama kuna kipengele mnachoweza kukiingiza basi mnakiingiza. Lakini haya ni mawazo mtayasikia tu. Mwingine akifika pale ana lake linalomkereketa hili na mkereketa hili. Hii ni fursa yao iliyobakia. Nasema kitu kikubwa ni kuvumiliana. Kuvumilia maoni ya watu wengine, kuyaheshimu maoni ya watu wengine. Tusifanye jitihada ya kuwazuia. Mchakato huu umekusudiwa kumpa fursa kila Mtanzania kuwatoa mawazo yake ambayo anaona yaliyo bora zaidi. Sasa kama huridhiki naye, wewe toa mawazo yako yaliyokuwa bora. Mwalimu alikuwa na msemo, mawazo hayapigwi rungu, bali hujibiwa na mawazo yaliyo bora zaidi. Nakumbuka wakati mmoja kulikuwa na, unajua hizi harakati hizi za kutaka vyama vingi hivi za siku nyingi. Wakati mmoja kulikuwa na maandamano ya wanafunzi wa chuo kikuu, walipofika Manzese pale wakapambana na polisi, nadhani kwenye mwaka 78 hivi. Lakini katika yale maandamano yale kukawa na makaratasi yanayozungumzia vyama huru vya wafanyakazi, uhuru wa vyama vya siasa na nini. Kwa hiyo wanafunzi waliita the Battle of Manzese, wakafukuzwa wote wakati ule, pamoja na mtoto wa mwalimu alikuwa kwenye kundi lile, Majigi. Akasema mwanangu nimemfukuza kwa sababu ametumia njia sizo. Sasa jambo lile likaletwa kwenye kamati kuu. Kitu kubwa iliyoleta pale ni ile karatasi. Nasema sio, imeshapita miaka mingi. Mwalimu akasema hivi, akawapa wajumbe wa kamati kuu, hebu someni hiyo karatasi alafu sasa mniandikie mie majibu. Niandikie majibu hoja za hili karatasi, maana ikiwa Kifaransa raison d'etre. Hoja yao sasa, kwa nini wanadai vyama huru vya wafanyakazi, uhuru wa vyama vya siasa? Basi mjadala ule, baadhi ya wajumbe wakasema, mwalimu, kwa nini tunapoteza kuandika majibu? Hawa ni watu wamekiuka katiba, sheria ya kuweka kizuizini ipo, wakamateni, wawekeni kizuizini, wahangaike huko, halafu tutakuja kujua mbele ya safari, wakitoka waulizeni kama hawajashika adabu. Ndio mwalimu akasema, jamani, mawazo hayapigwi rungu, mawazo yanajibiwa kwa mawazo yaliyo bora zaidi. Akanamwambia mzee Kawawa, ambaye Rashidi, maana alikuwa anapewa kumuita Rashidi. Rashidi, wewe ulipokuwa TFL ulikuwa unagomesha wafanyakazi, kwa nini sasa umekuwa kwenye serikali hutaki wenzako wagome? Haya ndio majibu, ndio wanayosema hawa, haya ndio majibu natakiwa utoe. Akatoa mfano akasema, bwana, siku moja alipokuwa Tabora anafundisha na marehemu Kaluta, ambaye Abedi, Sema siku moja Kaluta amekuja pale kwake, asema mwalimu, leo nataka tuzungumze. Kaluta ana Biblia, ana Qur'an. Ambaye leo nataka tuzungumze dini. Asema haya tuzungumze. Kaluta akamwambia, nyinyi Wakristo mnaabudu miungu watatu. Sisi Waislamu mmoja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini tunaabudu Mungu watatu? Sasa mnaye Mungu Baba, mna Mungu Mwana, mna Mungu Roho Mtakatifu. Sio watatu hao? Mwalimu anasema yeye akahamaki. Alipohamaki, Sheikh Kaluta akamwambia hivi, mwalimu huna hoja? Kama huna hoja mimi naondoka. Akachukua vitabu vyake akaondoka. Akasema sasa hapa ndio nikajifunza kwamba kumbe kuhamaki si jibu. Jawabu lake hapa ni kutoa majawabu yaliyo bora zaidi kuliko yale ya yule mwenzake. Kwa hiyo bado nasisitiza Watanzania, huna sababu ya kuzomea, kupiga kelele kwa mtu mwenye mawazo tofauti na yako. Toa yako yaliyo bora zaidi. Ni fursa ya Watanzania kutoa maoni yao. Tuache watoe maoni yao kwa uhuru. Ukiona amesema jambo la kipuuzi, wewe ukishapata hapo ni inua mkono. Kama ukiona ulishawahi kusema mwenyekiti anaweza nani maarifa yenyewe taarifa kule bungeni sasa kuhusu utaratibu, mwongozo wa spika. Kwa sasa tafuteni maarifa hayo. Mimi naamini kwamba kama Watanzania tutaifanya kazi hii kwa hoja, tutapata katiba nzuri sana. Lakini Watanzania tukienda kufanya kazi hii kwa jaziba zetu, kwa pengine lile unalolipenda wewe, utasikiliza hoja za wenzako, watakwambia tu halina maana, achana nalo. Kwa hili jambo la kwanza nalisisitiza sana. Kuzomea, kuzuia wengine wasitoe mawazo yao si jawabu. Isitoshe ni kuvunja sheria yenyewe hii ya mabadiliko ya katiba ambayo mhusika atawajibishwa kwa mujibu wa sheria hiyo. Kwamba tuwape watu uhuru waweze kutoa maoni yao. Ombi langu na wasi wa Tanzania wenzangu, tujitokeze kutoa maoni. Tusifiche maoni yetu. Sema usikike. Sema yatambulike, ili hatimaye yaweze kutumika kutupatia katiba ya sasa. Jengeni hoja, tasikilizwa na Watanzania walio wengi. Hawa ni werevu. Hata ukapiga kelele mapovu yakatoka kulia na kushoto kwa mdomo, kama hukusema jambo la maana, umepoteza nguvu yako bure. Watu hawatakusikiliza. Argue, don't shout. Jambo la pili ninalopenda kuwaomba na kusisitiza kwa Watanzania wenzangu ni kwamba huu si mchakato kuhusu kuwepo au kutokuwepo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni katiba ya nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sio referendum of the union. Huu ni mchakato kuhusu namna bora ya kuendesha shughuli za muungano wetu. Una mawazo, toa. Jamani, mimi nadhani hivi tunavyokwenda sio sawa. Tukifanya hivi, tukifanya hivi, tukifanya vile, kwenye hili, kwenye lile, muungano wetu tunauimarisha, unakuwa mzuri zaidi. Jambo la tatu nalopenda kuwaomba na kusisitiza kwenu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu ni kuwa huu ni mchakato kuhusu namna bora ya kuendesha nchi yetu. Kwa upande mwingine tunazungumzia misingi, haki za msingi za wananchi wa nchi yetu kama wanadamu na kama raia wa Tanzania, zitambuliwe na kutafutiwa namna bora zaidi ya kuzilinda na kuziendeleza. Katika katiba hii ya sasa, jambo ambalo halikuwepo mpaka mwaka 84 ni kwamba zile haki za raia, the Bill of Rights. Hamwezi kuwa na katiba haiyatamki hayo. Mimi sitegemei kwamba mchakato huu hatimaye tunafuta hilo. Hapana. Ni namna gani, zipi tuziboreshe zaidi, zipi tuziongeze, zipi tuzipunguze, Nadhani zipi tuziboreshe ndio kazi yetu kubwa. Lakini upande wa pili inahusu kuwepo mihimili mitatu ya dola: tawala kwa maana ya serikali, bunge kwa maana na bunge of course inajumuisha baraza la wawakilishi kwa maana ya chombo cha kutunga sheria, na kuwepo mahakama, chombo cha kutoa haki. Sidhani kwamba mjadala huu hatimaye utasema nadhani hapa mahakama hatuzihitaji sasa, wabunge wanatosha, wale hawa wa mahakimu. Bado lazima mgawanyo wa mihimili hiyo mitatu iwepo, ijitokeze vizuri. Hapo ndio namna tunavyoendesha nchi yetu. Lakini mjadala wetu mkubwa ni namna gani tutaboresha shughuli na utendaji wa mihimili yetu hii. Mjadala unaweza kuwa kwenye serikali iweje, mkuu wa nchi aweje. Sasa hivi tuna mfumo wa rais ndio mkuu wa nchi na mkuu wa serikali. Je, tutapata mawazo bora zaidi ya kusema hapana, abaki na kimoja, hicho kingine unakwenda kumpa nani, unampa vipi? Rais huyo anapatikana vipi? Sisi hapa tunapiga kura ya moja kwa moja kwa rais, tunapiga kura ya moja kwa moja kwa wabunge. Maana yake kubwa ni kwamba iko siku mnaweza mkapata rais anayependwa sana na watu, lakini rais huyo hana wabunge wengi. Ndivyo katiba yetu ya sasa. Katiba yetu ya sasa haijatokea tu, lakini katiba yetu ya sasa provides for a divided government. Na katiba inasema waziri mkuu atatokana na chama chenye wabunge wengi. Kazi. Kwa hiyo ipo siku maana ndio masuala msingi nayajadili. Maana hii inasema, maana katiba ilivyo sasa it provides for a divided government. Na ndio maana na ukumbuka ule mjadala, wakati mwingine kukuwepo saa muda mrefu kunasaidia, wakati mwingine kunakuwa na matatizo. Ndio maana tukaja na likawepo wazo hili kwenye NEC wakati wa mjadala mkali kwamba tuwe na utaratibu wa mgombea mwenza. Zamani ilikuwa rais akitoka upande huu, rais wa Zanzibar anakuwa makamu wa rais. Akasema lakini katika utaratibu huu wa hizi kura hizi inawezekana ukakuta siku rais wa upande mmoja au pande mbili hizi, marais wa pande hizi mbili wakawa wanatoka kwenye vyama tofauti, na huyu mmoja mkamfanya kwamba ni makamu wa rais, na vyama hivi vinagombana, mna makamu wa rais na rais hawaelewani. Wakasema angalau basi hapa kwa rais hapa, rais huyu awe na mgombea mwenza, ili angalau na makamu wa rais wanatoka chama kimoja anayechaguliwa. Kulikuwa ni mkitenda katika utaratibu ule tuliokuwa nao zamani. Maana nalisema hili sasa pengine halijaelezwa, ni moja ya neno malalamiko makubwa Zanzibar kwamba mbona rais wa Zanzibar si makamu wa rais. Hiyo ndio hekima iliyokuwepo pale. Kwa nataka serikali hii iwe na utulivu. Mwana rais na makamu wanatoka kwenye chama kimoja, watakuwa na utulivu. Kulikuwa ni mna rais na makamu ambaye hawazungumzi. Kwa hiyo ndio ile busara ikawepo. Je, busara hiyo bado ipo katika mazingira tuliyokuwa nayo ama tunarudi kwenye utaratibu wetu wa zamani? Lakini lazima tutambue kwamba kwa uchaguzi huu wa kura ya moja kwa moja nikawa unaweza kuwa na rais wa muungano na rais wa Zanzibar hawatoki chama kimoja. Na itegemea sasa mazingira yenyewe. Inaweza kuwa hapo hapo ndio muungano wenyewe ukafia hapo hapo. Maana hawatakutana, wanagombana kila siku, kila mmoja anasema bwana we kaa na chako na mimi nakaa na changu. Sasa ikiwa rais wa muungano atakuwa anatoka Zanzibar Akisema kaa na chako na mimi nakaa na changu, sijui ni kipi sasa. Huku itabidi sasa mtafute kingine. Kwa hiyo yako mambo yalifanyika, mazingira yake yalikuwa ni hayo. Tunajaribu kutafuta kitu ambacho mnaweza kutengeneza hiki chenu kikawa kinaweza utaratibu ambao utawezesha. Na mawaziri sisi mnafuata model ya Westminster. Waziri wanatoka kwenye vyama, wane wabunge, mawaziri wajumbe wa baraza la wawakilishi. Haya ndio mambo tutakayo tutajadili. Je, nakumbuka hata kwenye tume moja kama sio Jaji Kisanga au Jaji Nyalali, hili ilikuwepo mjadala mkali kwa mawaziri wasiwe wabunge. Wakiwa wabunge wanapendelea majimbo yao ya uchaguzi, wanapeleka kwanza kwao, halafu ndio wanapeleka kwa wengine. Nao ni jambo ambalo watu watajadili, wataliona busara yake, hatimaye Watanzania wataamua. Bunge hilo tuna kilio chetu hapa cha 50-50. Tunakipataje 50-50? Tutajadili. Wako wanasema pengine njia bora zaidi ni proportional representation tu. Mna orodha ya chama ina mwanamke mwanamume mpaka mnafika wabunge wenu 360. Bunge kwa idadi ya kura waliopata ndio wanakatiwa mstari pale wanapostahili. Na hilo lina mazungumzo yake kwa mazoea yetu, kwa historia yetu. Waliozoea mbunge wa Chalinze wanamjua kwa jina, ye ATM yao mtoto ada sina, nataka kumpeleka mke wangu kliniki, anakwenda kwa mbunge ampe. Tanzania hawa ghafla waondoe sasa, ATM haipo, mbunge wetu sasa nani anasema sasa tuna wabunge wa vyama. Sasa, tunakwenda nalo vipi? Wako wengine wana combination ya yote, wana wabunge wa majimbo, wana proportional representation. Lakini hapa dhana yetu kubwa ni ile ya 50 kwa 50, tunaifikiaje? Dhana yetu ya sasa tunatenga viti maalum. Je, kutenga viti maalum ni demokrasia kweli kweli? Inatoa heshima kwa wanawake? Haya ni miongoni mwa mambo mtayazungumza. Yatazungumzwa na Watanzania. Tukichangia haya, yako mambo mengi ya kuzungumza badala ukana. Liko swala hili kubwa la mgombea binafsi, ni wakati wake kulizungumza tu. Mtapima hekima na busara iliyokuwepo. Kwa nini hivi sasa hayupo? Siku moja alikuja mkubwa mmoja hivi akaniambia, kwa nini nyinyi hamruhusu mgombea binafsi? Nikamwambia sawa, kwa nini turuhusu? Sasa wengine wote wanafanya hivyo. Nikamwambia mbona nchi moja kubwa kule duniani ina malikia ndio mkubwa wa serikali? Sisi mbona hatujasema kwamba sio ya kidemokrasia sawa sawa? Si kila mtu anachagua anavyotaka kuwa. Nikamwambia lakini mbona kuna nchi moja kubwa huko Ulaya, sihitaji jina, wewe unaijua, kwamba hawaruhusu wagombea binafsi. Na ni demokrasia ya miaka mingi tu. Kwa nini leo unakuja kutuhubiria sisi? Bwana yule akageuka rangi. Kama sikia, acheni Watanzania wataamua. Msigeuze ni jambo la kuja kuamrishwa hapa. Kama Watanzania watakuwa wameamua kwamba wanataka watu wagombea binafsi wagombee, watafanya hivyo. Lakini fursa yake ya kuyazungumza, tuyazungumze yote, yaamuliwe. Baada ya hapo tunafanya shughuli nyingine, sio kila siku ingekuwa hivi ingekuwa vile. Sasa nasema ndio wapeni watu fursa wayaseme yote wanayoyataka, hatimaye uamuzi utajulikana. Mahakama, majaji wanapatikana vipi, wanaondoka vipi? Haki za majaji, mahakimu, taratibu zao ziweje? Mhimili huu unasimamiwa vipi? Unaendesha shughuli zake vipi? Mahusiano makubwa yaliyokuwepo kati ya mihimili hii mitatu, lakini kubwa zaidi ni mipaka, kutokuingiliana kama katiba. Ni mambo ya msingi kwenye katiba, tuyazungumza hayo. Kwa hiyo jambo la nne nalopenda kulitaja na kukumbushana ni kusisitiza huu ni mchakato wa kuendeleza maslahi ya Watanzania wote, si mchakato wa kuendeleza maslahi ya watu wa kundi fulani dhidi ya kundi lingine, kuendeleza maslahi ya dini fulani, watu wa dini fulani dhidi ya watu wa dini nyingine, Watu wa rangi fulani dhidi ya Watanzania wa rangi nyingine, dhidi ya watu wa kabila fulani, kwa kupendelea kabila fulani dhidi ya watu wa makabila mengine au makundi mengine katika jamii. Tanzania ni nchi ya watu wote. Tanzania haina dini ya taifa, ingawaje Watanzania wana dini zao. Muhimu uhuru wao wa kuabudu lazima ulindwe katika katiba, na ndio zile haki za msingi za raia. Tanzania haina kabila teule, kwamba nchi hii ya kabila hili. Wingi wa makabila ndio ukweli tu wa historia tu, lakini sio kwa sababu kuna hawa wengi hawa wadogo, basi wale wadogo hawapati haki kuliko wale wengi. Hatujaendesha nchi yetu hivyo, na utegemee katiba hii ifanye hiyo. Hakuna kundi au watu wowote wateule katika nchi yetu kwa mujibu wa katiba. Kwa katiba hii lazima iendelee kujenga msingi huo muhimu, na mijadala yetu yote, jitihada zetu zote zisituelekeze katika kutafuta upendeleo wa dini yangu, kabila langu, rangi yangu. Tutaivuruga nchi. Vile vile kila mmoja ana haki zake za msingi kama raia wa nchi yake na kama mwanadamu. Kwa sababu hiyo sitarajii kuwa watu wataitumia fursa hii ya mchakato kutafuta upendeleo utakaodhoofisha haki za watu wengine na kuziendeleza haki za watu fulani. Hayo hayakubaliki na wala hayana maslahi na tija kwa nchi yetu na watu wake, na yanaweza yakaibomoa nchi yetu. Huu ni mchakato wa kuhakikisha kwamba watu wote wanastawi sawia, hakuna anayebaguliwa au kukosa haki zake za msingi kama raia kwa sababu ya dini yake, rangi yake, kabila lake, imani yake na kadhalika, ya kisiasa na kadhalika. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mambo ya kuzungumzia ni mengi, lakini nimeona kwa leo niasisitize mambo haya makuu manne au matano. Mimi naamini tukiyazingatia haya na mengineyo muhimu, tutakuwa na mchakato mzuri, neno la Kiingereza zuri zaidi vibrant. Kuna vibrant debate yenye mawazo mengi mazuri, mawazo ya kujenga nchi yetu, si mawazo ya kubomoa nchi yenyewe. Tutakuwa na mchakato tulivu, mijadala itakuwa ya kina, na mambo ya msingi ya kujenga badala ya kubomoa taifa yatakuwa yamezingatiwa na kushughulikiwa ipasavyo. Hatima ya yote, tutakuwa tumepata katiba nzuri inayoridhisha matakwa ya watu wengi, na nchi itabakia kuwa na umoja, mshikamano, amani na utulivu. Malengo ya mchakato wetu mpya yatakuwa yametimia kwa ukamilifu. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, viongozi wenzangu, narudia kuwaomba mjiandae vyema kwa hoja na maoni yenu kuhusu mambo mnayotaka yawemo katika katiba mpya. Ninawaomba pia mjitokeze kutoa maoni yenu ili yasikike, yatambuliwe na kufikiriwa ipasavyo. Msikae kimya wakati mambo ya kusema mnayo. Naamini tume itatuelekeza vizuri. Kuna watakaosema kwa kuuliza kwenye mikutano, watakaosema kwa kuandika, watakaosema kwenye blogi, watakaosema namna ya kuyakusanya maoni hayo itakuwa sasa ni kazi ya tume. Msione haya kutoa maoni yenu, hata kama yatatofautiana na ya mtu mwingine. Jambo muhimu la kuzingatia ni kutoa hoja zinazotosheleza kuhusu jambo unalotaka liwemo katika katiba ya nchi yetu ambayo ni katiba yako. Usiache mawazo yako mazuri yakaacha kusikika na kufikiriwa. Ni haki yako, tafadhali itumie haki hiyo. Pamoja na fursa iliyotolewa kwa wananchi mmoja mmoja kutoa maoni yao, bado watu wanaweza kufanya hivyo kupitia makundi yao ya kimaslahi na kupitia asasi zao za kiraia. Narudia kuomba kwamba kupitia njia zozote zile watu waheshimu sheria na kuzingatia masharti ya kimsingi Ya uhuru wa watu kutoa maoni yao. Isiwe mkikusanyika huko kama academics, kazi yenu mnawalazimisha wengine mawazo ya wachache hodari wa kupiga kelele. Wape nafasi na wengine wasikike, hatimaye mtakuwa na maoni yote. Mkikusanyika kama wafugaji, nataka mnazungumza, yazungumzeni ili watu nao wapate fursa ya kuwasikiliza. Napenda kusisitiza kuwa hii ni tume ya Watanzania wote, hivyo mtambue kuwa kwa wanatume, ninalotaka kusema ni kwamba hii ni tume ya Watanzania wote. Hivyo mtambue kuwa mnawajibika kwa Watanzania wote. Nawaomba muongozwe na maslahi mapana ya nchi yetu na ya watu wake, na sio ya makundi mliopitia kufika hapa. Maana utaratibu wetu tulikubaliana kwamba rais atapokea maoni kutoka wadau. Tumepokea mengi, watu mbalimbali. Na nilisema siku ile ya kwanza kwamba bwana, tumewateua kutokana na maoni ya wadau. Na hata wenyewe waliopendekeza wanasema yule wangu, yule wangu. Lakini kama alipendekezwa na Maalim Seif Sharif Hamad kama CUF, chama cha CUF, hapa hawa wajumbe tena si wanachama wa CUF. Hapa sasa hawa ni wanachama wa Watanzania. Maana ingekuwa kila watu waje na maoni yao ya makundi yao, hivi tungehitaji tume ya ukubwa gani? Kwa lazima nyinyi mtambue kwamba nyinyi jamani mnawakilisha maoni ya Watanzania wote. Hamko pale kung'ang'ania misimamo ya vyama vyenu ama makundi yenu. Yale yawe ni inputs tu. Lakini msiseme kwamba niko hapa mimi natetea msimamo huu. Sasa kwa hiyo yule wa Tadea ambaye hayupo hapa naye atakwenda kumsemea nani? Yule wa wavuvi ambaye hayupo hapa atakwenda kumsemea nani? Hii ni tume. Ndio maana nyinyi wachache ni kwa ajili ya Watanzania wote, sio kwa ajili ya makundi yenu mliopitia. Mkienda hapo na shughuli za makundi yenu mliopitia, mnawanyima haki kweli Watanzania. Kwa sababu hata mkienda pale mtakuwa hamsikilizi maoni sasa. Maoni yale kama hayafanani na ya chama chako, nasema huyu hana point. Mkifanya hivyo, you have ceased to be a National Constitution Review Commission. Hili jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana. Ndio maana hatujakusanya watu wote hapa. Nyinyi kama vile ndio kikundi cha wateule wachache kwa niaba ya Watanzania wote mnayozungumza mambo ya maslahi kwa Watanzania. Mkilitambua hilo, hakutakuwepo na manunguniko. Hakutakuwepo na madai kwamba na mimi lazima niwemo. Watanzania hao wajue tu kwamba wako watu pale, maoni yao watayasikiliza kwa ubora wa maoni yale, badala ya ubora wa maoni kama yanavyotakiwa na CCM. Zangu, tukielewa, tukiyazingatia hayo, mtakuwa mmefanya kazi nzuri sana. Msipofanya hivyo, dhana nzima hii ya kuwa na tume ya watu 32 ukajumlisha na katibu na naibu wake watu 34, mtakuwa yote hayo mmeyavuruga kabisa. Nyinyi wachache mpo kwa niaba ya waliokuwa wengi ambao hawawezi wote kuwa wajumbe wa tume. Kazi yenu kubwa ni kukusanya maoni ya wananchi. Mwifanye hivyo kwa uadilifu, kwa uaminifu. Lakini baada ya hapo, kazi yenu kubwa sasa ni kutoa mapendekezo rasimu. Hiyo sasa ndio kazi kubwa. Ili ya kusikiliza inaweza kuwa rahisi zaidi kuliko ni ile sasa ya kuja na rasimu. Rasimu inayowakilisha hisia mlizozipata, maoni ya watu mlivyopata. Kwa hiyo haya sasa ndiyo kazi yenu kubwa. Lakini nyinyi wote tulipokaa na Rais wa Zanzibar kusema nani ni nani, tumejenga imani kwamba mnao uzoefu wa kutosha, Mnayo maarifa ya kutosha ya kuweza kufanya kazi hii vizuri na kuipatia nchi yetu katiba iliyo nzuri. Mnayo kazi kubwa ya kuelimisha. Maana kuna watu wanasema katiba ya sasa mbaya. Umeshaisoma? Sasa kwa nini hujui kwamba mbaya? Niambie mbaya. Sasa hujamsikia fulani kasema? Sasa tunataka watu watoe maoni yao kwa kutoa maoni yao. Kwa kazi yenu kubwa ni mpange utaratibu mzuri wa kuwaelimisha watu. Nini hasa, maeneo gani ya watakiwa watoe maoni vipi? Sisi katika serikali hatukutaka kuingia kwenye hiyo, tunawachieni nyie. We don't want to be too prescriptive. Watu wakatuhumu dhamira yetu. Mtakayo kazi mtakavyoelimisha muifanye wenyewe, tukubaliana juu ya namna gani mtaifanya hiyo kazi. Najua ni changamoto kubwa inayowalazimu kufanya kazi kwa umakini mkubwa ili kukidhi matarajio ya Tanzania walio wengi. Mimi nawaamini, Rais wa Zanzibar nawaamini, na bahati nzuri na wananchi walio wengi wanawaamini, maana uteuzi wenu umepokelewa vizuri. Maana ungepokelewa kwa miguno, hata na fulani naye, hata na fulani. Kwa kweli sijasikia ya kumtuhumu yoyote kati ya hawatakosekana wasiompenda fulani, maana wengine wao tu fulani vile alivyo tu hawamtaki tu. Ukitafuta sababu hana sababu, lakini simtaki tu. Sasa hao watakuwa waachieni. Sisi tunaongozwa na wale walio wengi na mawazo ya walio wengi. Wanaamini kwamba tume hii ni tume ina watu makini na mahiri, wanaweza kuifanyia nchi yetu kazi nzuri. Imani huzaa imani. Wapeni imani hiyo wa Tanzania kwa kuwatengenezea katiba inayokidhi matarajio yao wao binafsi, lakini matarajio ya nchi yao. Mimi naamini mnaweza na ndiyo mnaweza. Nawatakia kila la heri katika kazi zenu na mafanikio mema. Kwa upande wa serikali tunayo majukumu mawili makubwa. La kwanza, kuwawezesha kwa rasilimali, vitendea kazi, watu na fedha, muweze kufanya kazi hiyo. Hili nawaahidi tutafanya. Hatutaki mlalamike kwamba mlipofika mahali fulani wajumbe wamekosa mahali pa kulala kwa sababu pale hoteli ni ghali sana kuliko posho wanayolipwa. Tutafanya utaratibu ili wajumbe wakae mahali pazuri, walale vizuri, wale vizuri, ili waamke mahali pazuri asubuhi wafanye kazi yao vizuri. Hili hatutaki litokee. Hatutaki sema mmeshindwa kwenda mahali kwa sababu usafiri umekuwa wa mawatabu hata kidogo. Tutawawezesheni kwa usafiri, tutawawezesheni kwa watu wa kuwasaidieni kufanya kazi, na wengine mtakaoona mnawahitaji tuambieni, tutawapeni. Kwa pamoja na hawa waliokuwepo, lakini nataka watu watushauri, washauri wa hii kamati, tume hii, tutawapeni. Tutawapeni huyo mnayemtaka, namtaka yule, mnamtaka yule, tuambia hawa waingizeni hapo waweze kuwasaidia. Nataka mfanye kazi zenu bila ya kuwa na hisia kwamba mambo hayaendi vizuri. La pili, wajibu wetu ni ulinzi na usalama wa tume, lakini na pia usalama wa tume katika kufanya shughuli zake. Usalama wa wajumbe na usalama wa tume katika kufanya shughuli zake. Haya yote ni wajibu wetu. Tutafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba wajibu huu tunautimiza ipasavyo, ili katika mikutano yenu mambo yawe shwari. Anayefanya fujo atakutana na watu wanaoshughulikia watu wa aina hiyo, watakuwepo wa kutosha ili mfanye kazi zenu kwa utulivu. Kwa hiyo hayo ni wajibu wa serikali. Hatuwezi kuacha tu mkutano wa tume unafanyika, watu wanakuja pale wanazogo, wanafanya fujo. Sheria imekataza na adhabu yake ipo kwa watu wa aina hiyo, na ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba watu wa aina hiyo hawapewi nafasi.
Leo sio siku ya hotuba, ni siku ya kuwashuhudia kila kiapo. Tumekwisha shuhudia, tunawatakia kila laheri. Naamini mnaweza, mtaweza. Yes, you can. Asanteni sana, kila laheri.